Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena, kwa ajili yako mtoto wa Mungu na kwa ajili yetu sote pia. Basi ninapenda kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake na utukufu wake kwenye maisha yetu, ya kwamba ametupa tena nafasi hii na kibali hiki. Damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai iliyobeba nguvu, uweza na mamlaka na utukufu na utakatifu na ukombozi juu yetu, na achilia damu ya Yesu Kristo ikapite, ikaachilia ukuu wake na utukufu wa jina lake, mapenzi yake na nguvu zake, katika jina la Yesu, na kutoesha kila nguvu ya giza, mauti na mapoza mahali hapa, naita uzima wa Kristo sawa sawa na jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, jina lako lenye uweza litutetee. Amen. Basi kwa siku ya leo Mungu ametupa neno zuri ambalo kichwa chake kinasema utauwa pamoja na kuridhika, ama kuridhika kwa mtakatifu. Ni kwa nini Mungu anasema hivi? Kichwa cha neno kinasema kiasi kwa watakatifu. Asilimia kubwa sana watakatifu wengi wamepatikana na adui kwenye kutokuwa na kiasi. Maandiko yanasema ni bora utauwa pamoja na kuridhika. Maana yake nini? Mungu anapokujalia utakatifu, anakujalia neema ya utakatifu. Anapokujalia neema ya utakatifu, maana yake ndani yako unapaswa kujawa na kuridhika, lakini si kuridhika katika hali ya uharibifu, bali kuridhika katika hali ya utakatifu, kana kwamba uwe unatambua kabisa kwamba ninaporidhika mimi, hali nilionayo ni Mungu amekusudia niwe nayo, lakini pia utambue ya kwamba hali nilionayo sio Mungu, isipokuwa shetani ndio ametaka niwepo mahali hapa. So kuna wakati tunapigana na hali za maisha yetu tukijua ni shetani ametuweka, kumbe Mungu amekubali tupite pale, kwamba kuna mazingira pasipo Mungu kukuacha upite ukapigana kwanza vita ili kuupata ujasiri, hauwezi kwenda mbele. Lakini anapokuvusha kwanza pasipo kukufundisha ujasiri, unashindwa kwenda mbele. Maana ni mara nyingi sana tunakumbuka habari ya mwanampotevu. Mwanampotevu alipoteaje? Alipotea kwa sababu amefikia ukubwani, akataka mali inayomuhusu, mali ya urithi inayomuhusu, akaitaka tu kwa sababu ameitaka na amejua huwa inatolewa, lakini hakujua namna ya kuilea. Ndio maana alipoipewa ile mali alienda akaitapanya, na mwisho alishindwa kurudi, ikambidi awe kwanza mtumwa, mlezi wa nguruwe. Anajikuta anakula mpaka vyakula vya nguruwe, analala kwenye zizi la nguruwe. Kwa sababu gani? Mungu alitaka kutuonyesha kwamba kitu alichokifanya yeye, mtu anayeweza kufanya kitu cha design ile hana tofauti na nguruwe. Kitu alichokifanya mwanampotevu, mapito aliyokuwa anapitia wakati ule, hana tofauti na nguruwe. Maandiko yanasema msiwape nguruwe lulu zenu, usio mwisho atarudi na kuwararua. Lakini pia nguruwe ukimpa lulu, hajui maana ya lulu, ataanza kuikanyaga kanyaga na kuivuruga. Na ndio maana Mungu anatutengeneza kwanza, ili ya kwamba anapokuja kukukabidhi uwe sasa umepata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni bora utauwa pamoja na kuridhika, kwamba Mungu anapokutengeneza kuna mazingira atakuacha pia upitie. Na sio kwamba hutakutana na shetani, unaweza kukutana na shetani. Tunakumbuka wakati Bwana Yesu ametoka kwenye maombi yake ya siku 40. Tunajua ni yeye peke yake ameyaweza hayo. Alivyotoka kwenye yale maombi ya siku 40, labda mwingine aliyeweza ni mtumishi wa Mungu Musa, kukaa na Mungu pale siku zile 40. Kwa hiyo unajifunza mara mbili. Kwa nini Yesu aliweza maombi ya siku 40 bila kula? Aliyaweza kwa sababu ndani yake ndio Mungu mwenyewe. Ndio Mungu mwenyewe aliyekuwa ndio Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe aliyokuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu. Na Musa aliyaweza kwa nini? Aliyaweza kwa sababu alikuwa pale mlimani amezungukwa na moto ule, ndio Mungu mwenyewe. Kwa alikuwa na Mungu mwenyewe. Unapokuwa na Mungu mwenyewe, mwili huu unakufa. Roho Mtakatifu ndio anakuwa wazi ndani yako, anajifunua wazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo Yesu aliyaweza na Musa aliyaweza kwa sababu hiyo. Lakini pia unajifunza sasa ni kwa nini Bwana Yesu alipotoka kwenye maombi ya siku 40 ndipo alipokuja nje ili aweze kuthibitisha Yale maisha yake ya kiroho aliyokuwa ameyachuchumilia ndani ya siku 40, shetani akatokea kuja kumjaribu. Si kwamba Mungu alikuwa haoni shetani ametokea kuja kumjaribu Bwana Yesu, lakini ilikuwa lazima apitie pale ili ya kwamba yeye Kristo mwenyewe ajihakikishe ya kwamba maombi yale ya siku 40 yamefanya nini kwenye maisha yake, yamefanya nini kwenye maisha yake. Na Mungu aliacha. Kwa maana hiyo, majaribu au mapito utakayopitia haimaanishi kwamba utapitia wewe mwenyewe. Hapana. Haimaanishi kwamba ni shetani tu atajileta. Hapana. Mungu naye atakuwa anaona na atamwachia apite. Siku zote tunajua hapa duniani tumezingirwa na giza, tumezingirwa na mauti. Kwa hiyo neema tunayoipata, neema tutakayoipata ni namna ya kukaa mbele za Mungu. Tunapokaa mbele za Mungu, karoba zayanta rabasika, macho yako yakatiwe nuru upya. Tutakapokaa mbele za Mungu upya, ndipo hapo sasa tutapata neema ya kushinda. Tutakaporudi ndani ya damu ya Yesu, ndipo uzima utakapotufunika na mauti haitatupata. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Msipokaa ndani yangu mtatupwa nje, na huko nje lipo jiwe lisagalo. Maana yake ndio hiyo mauti, ndio nguvu za giza hizo, kwamba huko nje zipo, ili tupate uzima tukae ndani yake. Kwa maana hiyo, siku zote mauti inatuvizia, siku zote nguvu za giza zinatuvizia. Kwa alipotoka tu mlimani alikuta shetani anamvizia kama anavyovizia kila mtu leo. Alikuwa anamvizia kama anavyovizia watakatifu leo. Kwa alikuwa anamvizia. Na Mungu kwa nini alimwacha? Alimwacha ili ya kwamba awe kipimo cha imani yake kulingana na maombi na nguvu ya maombi aliyoshuka nayo, ili ya kwamba ile nguvu isiende kutumika ovyo. Wakati mwingine ninajaribu kuyaona haya, unapotoka mlimani umeomba na Mungu amekusaidia. Unapotoka katika kujitenga umeomba na Mungu amekusaidia, watu hukimbia, unasikia simu kila mahali, unaona watu wanakuja, wengine wanaletwa na Mungu wasaidie, lakini wengine wanaletwa na shetani kunyonya. Mwingine analetwa na Mungu kabisa umsaidie, lakini mwingine ni shetani kabisa anamleta. Sasa hapo ndipo Mungu anataka uone, aone, ajitukuze kupitia wewe, kwa maana hata aliyeletwa na shetani anatakiwa kumsujudia Mungu aliye hai. Kwa unajifunza kwamba mtu ametoka kwenye maombi, baada tu ya kutoka kwenye maombi akifika vita vinakuwa vikali rohoni, lakini sasa anajisahau. Ndio wa kwanza amekunja uso, ndio wa kwanza ana maneno mengi, ndio wa kwanza hasira za kutosha. Kwa sababu gani? Vita vinapigwa rohoni vikali sana. Kwa hiyo nje hajui ya kwamba yupo kwenye vita, yeye anafikiri tu kwamba ametoka kutafuta utakatifu. Unapotoka kwenye maombi, tambua ya kwamba ndani rohoni shetani anapigana vikali sana, kwa sababu wapo malaika umekujumuika nao kulingana kwamba umerudi kwenye utakatifu, ufalme wa mbinguni umekuzingira upya. Hapo tambua ya kwamba unawakilisha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo malaika waliokuzingira pamoja na ufalme wa mbinguni wanapambana vikali na mapepo na nguvu za giza zilizokuwa zimekuzunguka zinazotaka kurudi ndani yako, na wakati wao wamepata nafasi ndani yako, vita unavyoviona rohoni vinakuwa vikali sana. Kwa unakuta mtu anakuwa na hasira kali, alafu hajijui ana hasira kwa nini. Ametoka kwenye maombi jana, anaamka leo ana hasira, anachukia kila mtu, anaulizwa kitu anajibu vibaya vibaya, ana hasira na watu, akiona watu anawachukia ovyo, yaani mtu wa kuropoka ovyo ovyo, kwa sababu ametoka kwenye maombi jana, alafu hawezi kuhandle yale maombi. Kwa hiyo unakuta ni mtu wa kupigana ovyo, hasira hasira, maneno makali yenye spidi. Mtu unakuta kabisa sio kwamba ana nguvu za Mungu, ana nguvu za Mungu, lakini anashindana hata na wale aliokuwa anashirikiana nao kwenye maombi. Vita, kwa sababu rohoni kuna vita vikali. Kwa alipaswa kuwa makini, atambue namna ya kwenda na ile nguvu ya maombi aliyotoka nayo kwenye maombi ama mlimani katika kujitenga kwake. Sasa maana yangu ni nini kukuleta hapa? Mungu ametuleta kwenye pointi hii nzuri sana, lakini ni bora utauwa pamoja na kuridhika. Ndiyo maana yetu ilikuwa hapo. Unapokuwa mtakatifu, jaribu kuridhika. Kwa maana hiyo, kwa upande wa Musa alifanikiwa kwa sababu hiyo, na upande wa Kristo alifanikiwa kwa sababu hiyo. Lakini unaona majaribu ya hawa wote. Mwingine anashuka anakuta watu ndo wameabudu miungu, wameabudu ndama kabisa, wamemkamata shetani kabisa, wanamwabudu. Mwingine anashuka ndo anakutana na shetani kabisa. Mungu alikuwa ananisemesha leo habari ya mtu ambaye ni ndugu yangu kabisa. Wakati nilipokuwa nahitaji msaada alishindwa kunisaidia, lakini habari ilipovurugika ndio ana Anaongea kana kwamba alitaka kunisaidia, lakini Mungu ananiambia mtu yule ni kama nyoka wa kijani kwenye majani na ni kama nyoka aliyekauka, lakini kumbe ni mzima. Unapomsogelea anakuwa mzima na ni mkali. Sasa unajiuliza kitu pale, wakati ulikuwa unahitaji msaada alikuwa mbali, kana kwamba anakwepa mambo fulani fulani, lakini kana kwamba hawezi kukusaidia ama anakwepa mambo fulani fulani, lakini umeshavuka, anakuwa kana kwamba ndo anataka akusaidie kwenye yale uliofeli tayari. Maana yake hakuna tofauti na shetani. Sasa wakati ambapo umevuka ndo anakuja kukujaribu, umevuka ndo anakuja kukujaribu, huyo ukutazama, huyo ukupima, na wakati anakuja kwa sura nzuri ya kijani kibichi, amevaa na yeye kijani kile kile, hawezi kumuona vizuri, unahisi kama ni wa mazingira ya kwako, kumbe ni adui, nyoka mkali mwenye sumu kali, anakuja kukuharibia kile ulichoitiwa. Anazidi kufanya mambo tena, pengine hata kwa siri, kumbe ni adui, analeta mauti kwenye maisha yako. Sasa unajifunza kwamba uharibifu unakuja kwa design gani. Ni bora utauwa pamoja na kuridhika. Unapokuwa katika hali ya kuridhika, ndo shetani anakuinua na anakuinulia na yale mambo yaliyokwisha kupita ambapo yalishindikana, anakuonyesha kwamba ni mepesi sana, ili akulete kwenye hali ya kutokuridhika, akuweke njia panda, akupoteze kwenye njia ya Mungu. Lakini tutasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 3 mpaka 10. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika msiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitna, katika tabu, katika kukesha, katika wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Sasa asilimia kubwa watu wengi unakuta mtu kwa kuwa tu anaongozwa na Roho Mtakatifu basi anakosa kiasi, kwa anajitumainisha ya kwamba kwa kuwa tu yupo na Mungu anakosa kiasi kwenye mazingira. Mungu anataka utauwa pamoja na kiasi. Lakini mstari wa 7 unasemaje? Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana bali twajulikana sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio kitu bali tu wenye vitu vyote. Na unaona kuna mwingine kwa sababu tu amejaliwa kukaa kwenye mazingira ya utakatifu, ama amejua tu siri ya kuomba toba na rehema na kusogea mbele za Mungu, ama amejua tu namna ya kukesha, kufunga, ama amejua tu namna, amefanikiwa kwa namna yote, anataka kuvitumia vile vitu juu ya uwezo wake. Maandiko matakatifu yanasema msinie makuu zaidi ya uwezo wenu, msinie makuu kupita kiasi, kwamba unaponia makuu kupita uwezo wako ni kitu kibaya sana. Lakini sasa mtu alipobarikiwa akaamua kunia tena makuu kupita uwezo wake. Mara nyingi unapokuwa na kuridhika, hata kitu Mungu alichokubariki nacho unatakiwa kwanza umuulize nikitumieje? Maana wakati mwingine Mungu anakubariki, lakini hakubariki kwa ajili yako tu, anakubariki kwa ajili ya wengine. Unakumbuka pia kuna tajiri mmoja ambao maandiko yanasema ni tajiri mpumbavu, amepanda mazao yake vizuri, amelima vizuri, yamezaa sana. Mwisho wa siku anasema kwa kuwa ghala yangu imekuwa ndogo, nitaongeza ghala nyingine. Baada ya hapo nitajaza mazao mle, niwe na ghala nyingi zilizojaa na mazao. Lakini akusemaje? Haya, nafsi yangu ukae sasa, ufurahi, ule na kunywa. Mungu akachukia, akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo roho yako itaondolewa. Hakusema nitaichukua roho yako, alisema roho yako itachukuliwa. Kwa maana hiyo ni mahali pa kujifunza tu, ni mahali pa kujua tu ya kwamba ni bora utauwa pamoja na kuridhika. Mtu yule aliridhika, lakini aliridhikaje? Alitafuta kuijaza nafsi yake, kuishibisha nafsi yake, lakini hakutafuta kuishibisha roho yake juu ya Mungu. Maana yake kulikuwa na kuridhika kimwili, lakini sio kuridhika kiroho. Maandiko yanasema unapokuwa ni mwenye hekima wa kidunia, bora ujifanye kwamba hauna hekima kabisa, hekima ya kidunia, maana Mungu anaijua hekima ya kidunia kwamba ni uongo, ni ubatili. Labda tusome Wakorinto wa kwanza 3:18 Mpaka 23. Anasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasee wenye hekima katika hila yao. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili. Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Anasema vyote ni vyenu. Kwa hiyo hakuna hata kimoja, hakuna hata mmoja wa kujisifia. Ikiwa vyote ni vyetu, maana yake tunapaswa kurudisha utukufu kwa Mungu. Utajiuliza swali moja, chakula kimewekwa mezani, sawa? Mtu mmoja akaja akachota kingi sana akakijaza kwenye sahani ya kwamba ale ashibe. Mtu mmoja akachota kiasi, akaona ya kwamba hajashiba, akarudi kuongeza baadaye. Sawa. Mtu yule aliyechota kingi sana ili ashibe, alipokula alitamani kwa kuwa ni kitamu, akakila kile chakula akamaliza, na kwa tamaa zake akarudi akachota tena akala. Mwisho akaenda kuvimbiwa. Lakini yule aliyechota kidogo alipoona kwamba hajashiba, akarudi kuongeza kidogo, akashiba, akaridhika. Ama asiongeze kabisa, akashiba, akaridhika. Ni yupi atakayekuwa amefanya vyema? Mtu mmoja aliongeza, alichota kingi kwa tamaa, akala, akamaliza. Lakini alimaliza akatambua kwamba kuna nafasi ya pili, akaenda kuongeza kingi kwa tamaa tena, mwisho akavimbiwa. Maana yake mtu yule hakuwa na kuridhika, na ndani yake utakatifu haukuwepo, kwa sababu tamaa mbaya ilishaingia ndani yake, na pia alivimbiwa. Maandiko yanasema Mungu haupendi ulafi, anapenda kiasi. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Mtu akikosa kiasi ana nia makuu kupita uwezo wake. Kwa mwisho wa siku atapambana, atakuwa na chuki juu ya waliofanikiwa zaidi yake, atakuwa anatafuta kufanikiwa kupita uwezo wake. Kwa atakuwa ni mtu wa mashindano dhidi ya wale waliomtangulia. Unaona yule amenunua gari lile na wewe unataka kununua, ama ujitahidi ununue hata zuri kuliko yeye, lakini si kwa sababu ya faida ya kwako. Tukiutazama kwa nje tunaweza kufikiri kwamba ni mtu anayetafuta mafanikio, lakini kumbe ni mtu anayetafuta mashindano. Kwa mwisho wa siku utajikuta ni mtu mwenye hasira, mashindano kila saa, lakini pia kitakachoanza kuendelea ndani yako ni wivu, ni chuki. Yaani utafute mafanikio mwenyewe, lakini uanze kuwa na wivu na chuki. Ukiona ana duka yule, ana gari yule, amejenga yule, amevaa yule, tayari wewe nawe utataka kushindana. Na ukiona mwenzako amependeza, ana duka, yani unatamani asingekuwa navyo. Ukiona anakuzidi unatamani asingekuweza, asingekuwa navyo. Yaani wewe unachotaka awe chini kabisa ya kwako. Usione ameinuka, usione amechekewa kwamba ameweza. Wewe tu ndio uchekewa kwamba unaweza. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza. Unapokuwa na mashindano ya design hii, huleta wivu kwa sababu huleta chuki, huleta wivu kwa sababu ni mashindano. Alafu ni mashindano baridi wakati mwingine. Ni bora hata mashindano, unaona watu wanacheza mpira pale, ni mashindano ya waziwazi kwamba hapa mtu anajua kabisa huyu tunashindana kwa ajili ya manufaa fulani, kwamba nikishinda nitachukua kitu fulani nikishinda. Lakini sasa yanakuwa mashindano baridi, yani mashindano baridi, vita vita kabisa, kupigana, lakini mashindano baridi. Sasa sio kitu kizuri sana. So hayo mashindano hayana faida kwenye ufalme wa mbinguni. Wachezaji huwa wanapata faida kupitia timu zao, lakini sasa hayo hayana faida kwenye ufalme wa mbinguni. Sijausifia mpira sana kwamba ni mzuri sana kiroho, ila anasema hivi, mashindano kwa watakatifu sio kitu kizuri. Ni bora utauwa pamoja na kuridhika. Kile alichokubariki Mungu uridhike nacho, ukae nacho, alafu Mungu aje akuongeze sawasawa na mapenzi yake. Ukubali kabisa kwamba anapokuletea anakuletea kwa mapenzi yake na sio mapenzi yako. Alikubariki sio ili ujitukuze kama tajiri mpumbavu. Alipobarikiwa alipaswa kujua kwamba kuna yatima, kuna masikini, kuna wahitaji, kuna wajane, kwamba hajabarikiwa peke yake. Alikuwa na roho ya choyo kwamba ale anywe afurahi mwenyewe. Mpumbavu, usiku wa leo roho yako wanakuja kuichukua. Alipaswa kukaa amuulize Mungu na kushukuru Kwamba hii umenipa, naomba hata kibali, ama ni ya kwangu mwenyewe. Maana Mungu amesema ni vya kwetu vyote, lakini tukumbuke vya kumpa Mungu utukufu sio vya kujipa sisi utukufu. Sawa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa 29 mpaka 31, Wakorintho wa kwanza 29 mpaka 31, anasema hivi: mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Mwenye mwili wakati wote asijisifu mbele za Mungu. Hawezi kujisifia vitu vyake, hawezi kujisifu yeye mbele za Mungu, bali kila aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Kwa nini? Unapoona fahari juu ya Bwana, maana yake tumaini lako umeliweka kwa Bwana. Na ikiwa tumaini lako umeliweka kwa Bwana, tumeshaambiwa kwamba vitu vyote ni vya kwetu. Sasa angalia, aliposema vitu vyote ni vya kwetu, anasema iwe uzima ama mauti. Kwa hiyo kumbe tumekabidhiwa vyote ni vya kwetu. Hivyo vyote mwanadamu anakabiliwa navyo. Ndio maana mhubiri anasema akaona baa moja limewapata watu wote chini ya jua, ya kwamba mwenye haki na asiye haki wanapata jambo moja, wanapata sawa. Mwenye haki na asiye haki huwa wanapata sawa. Ikiwa ni uzima na mauti wanapata sawa, ikiwa ni baraka wanapata sawa, isipokuwa wakati na bahati ndivyo vinawasaidia hawa kuyapata yote. Kila mtu wakati wako ukifika, bahati yako ikifika, uwe ni mwenye haki au asiye haki, wote hupata sawa, wote hubarikiwa sawa. Mungu huonyesha baraka kwa wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo inakupasa tu ukiamua kusema wewe ni mtakatifu, ukiamua kujiona wewe ni mtakatifu, ukiamua kuufuata utakatifu, uwe na hali ya kuridhika ndani yako, usiwe na hali ya mashindano. So ukisoma kitabu cha Wafilipi kule anasema hivi, anasema kwa kuwa Yesu hapendezwi na mashindano, Yesu anapendezwa na utauwa pamoja na kuridhika, ikiwa ni mtakatifu. Lakini kitu ambacho Mungu anataka ukiangalia hapa, tambua ya kwamba anapokuacha upite kwenye moto ili ung'ae kama dhahabu, kama tulivyozoea msemo huo na andiko hilo pia, utambue ni yeye. Lakini ikiwa shetani mwenyewe ndio amekuja kwa sababu ya kukuchelewesha, umtambue pia, akaachilie visigino. Huyo anayekulipua kila saa visigino, aachilie visigino vyako. Rabokoria masakati, akaachilie visigino vyako. Kuzimu inayolipua visigino vyako kila saa ikaviachilie. Hiyo mizimu inayolipua visigino vyako kila saa ikaviachilie. Lakini Mungu anapokuja kutaka kukupima, kutaka kukupa neema, maana wakati mwingine Mungu anapoachilia majaribu kwetu haachilii kwa ajili tu kwamba anataka kukujaribu, anaachilia ili wewe ujijue. Lile jaribu linakuwa kama mshale wa saa kukuonyesha kwamba sasa hivi uko wapi, sasa hivi unapita kwenye pito gani, kwamba umefika muda gani sasa hivi. Yaani lile jaribu ni mshale wa saa kukuonyesha umefika level gani, kujisoma wewe. Sasa wakati mwingine shetani anayaachilia kwake ili kukuchelewesha. Kwa hiyo tujifunze kwenye hilo eneo. Kwa sababu pia ndio maana tuliwahi kujifunza vipindi vilivyopita kwamba ni bora sana maombi ya toba na rehema, maana ndiyo saa halali, ndio mshale mzuri wa kukuonyesha kwa wapi, kuliko maombi ya vita. Unapigana kila saa kana kwamba una nguvu, umesahau damu ya Yesu. Mashindano yatatokea na utashindwa kudhibiti hivyo vita. Lakini unapokuwa na Kristo atakufundisha utauwa, atakufundisha na kiasi. So hata Roho Mtakatifu ndani ya matunda yake 9 amesema tuwe na kiasi katika yote. Sio kwa sababu unaitwa mchungaji ndio unanyenyekea mpaka kuanguka, wanapanda juu ya kichwa chako na kuponda ponda, alafu unashuka tu unaanguka unanyenyekea. Kiasi cha upole. Sio kwamba unaitwa mtumishi wa Mungu ndio tu unanyenyekea na kuanguka. Mwingine akiwa mkali anakuwa mkali mpaka kupitiliza, anasahau na vitu vingine, anakuwa sasa tayari kama yeye, yani ndio tena sijui gaidi sijui, lakini sivyo. Kiasi. Umekuwa mkali, kuwa na kiasi. Umekuwa mpole, kuwa na kiasi. Sio kwamba Mungu anapoongelea juu ya kiasi anakutaka uwe maskini ama mlegevu ama mvivu ama mzembe, isipokuwa Mungu anapoongelea juu ya kiasi anakutaka ukae ndani ya hekima yake. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:18 mpaka 23 anasema hivi, anasema kwa kuwa kwa yeye Kristo, kwa ajili yake Mungu Kristo amefanyika kwetu kuwa hekima yake, kuwa haki yake, kuwa mkombozi kwetu, kuwa utakatifu kwetu. Sasa hivyo vitu vyote tunapaswa kwenda navyo, kwamba ikiwa tunaishi katika Kristo, hivyo vitu tuwe navyo: haki, hekima yake Mungu, haki yake Mungu, utakatifu wake Mungu, na amefanyika kuwa mkombozi kwetu Kristo.
Kwa katika yote hekima ya kimungu iwe katikati yetu. Kwa sababu hata kitabu cha Mithali 10 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Kwa maana hiyo hakutaka uwe maskini, bali amekutaka uwe na kiasi. Kuwa na bidii haimaanishi kwamba uzidishe kiasi. Kuwa na bidii anakutaka uwe na hekima yake katika yote. Hekima yake itakuamulia, itakusaidia. Amesema dumuni sana katika kukesha, ombeni bila kukoma. Lakini ndiye Biblia, maandiko hayo hayo ndiyo yanasema katika kusali, katika kufunga, katika kukesha, tuwe na kiasi kote, tuwe na hekima yake. Tusitafute kuwa kwazo, tusiwe kwazo kwa mtu yeyote. Ukishajiona umekuwa kwazo katika utumishi wako kwa namna yote, kuna namna ulikosa kiasi mbele za Mungu. Kwa sababu amesema ukimfuata yeye ndipo atakapokufanya kuwa na kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Ukiona umekosa kibali mbele za wanadamu, si kwamba ni kote wana nguvu za giza. Kuna kwingine umekosa kuwa na kiasi mbele za Mungu. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare link ya kwetu ili na watu wengine wakapone kama ulivyopona. Ni kweli kabisa, tayari adui anainuka juu ya huduma hii. Mungu alisemesha juu ya mtu mmoja ambaye ananifuatilia namna tunavyoandaa vipindi na kuvirusha hewani, lakini anatuma mashambulizi kwetu na kutuharibia, lakini Mungu akasimama. Mungu anasemesha juu ya watu wengine ambao wanafanya hesabu za watumishi wanaosema kweli mtandaoni, alafu wanaenda kufanya uharibifu wanavyojisikia kufanya uharibifu ili injili ya kweli isitimie. Mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu unayesikia habari hizi, kumbuka ya kwamba ni nyakati za mwisho. Amesema atakuja kulinyakua kanisa, maana yake hatakuwa na mapatano na wewe tena, kwa sababu wakati huu amekwambia tubu na kataa. Anapokuja kulinyakua hatakuwa na mapatano na wewe. Unaharibu kazi ya Mungu, unayeshindana na watakatifu wa Mungu usiku na mchana, jicho la Mungu linakuona. Unayeniita mimi bwana mdogo, ukajiona wewe umefanikiwa sana, hiyo huduma pengine ni ya kipepo. Chunga sana, maana utaenda kutoa hesabu ya kila neno lako, ya kila tendo lako, ya kila wazo lako mbele za Mungu. Na pale nafsi yako, roho yako itajua pa kwenda tu. Haitalazimisha kuingia patakatifu, haitalazimisha kuingia jehanamu. Matendo yako yatakuingiza panapostahili, na kila kitu kitafunuliwa, hakitajifunika. Sijaja kuhukumu, nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuonya na kufundisha, nihubiri injili yake. Amen. Asante sana.